Wanafufuka, sema wanafufuka, wana. Halo, ndio,
Amen.
usiwe na maswali hapo. Tumfuateni Kristo, twendeni, twende, twende. Ndio, mambo mbalimbali yanaweza kutokea, lakini yasitufanye tukaahirisha mikakati yetu na mipango yetu. Chochote kitakachotokea, sisi tutakwenda. Lutu anatuthibitishia, anasema kokote unakoenda nitakwenda, popote utakapokaa nitakaa, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Maana alimjua Mungu wake, aliona huyu Mungu ni Mungu wa ajabu, niachane na miungu ya kwetu, mimi nitashikamana na huyu Mungu, nitashikamana na hii madhabahu, maana amemwona Mungu wake. Pamoja na kwamba huyu mwanamke Naomi alifiwa watoto wake wawili, alisema pamoja na kwamba watoto wako wawili wote wamekufa, lakini ninachoona Mungu wako ni wa ajabu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Jamani, haleluya!
Amen.
Ndiyo, hata kama leo hii ninafundisha tofauti na mchungaji wako aliyekulea kule, approach yangu ni nyingine. Anasema lakini huyu Mungu ninamuona anayejibu kwa moto. Mungu anayejibu kwa moto sio Mungu, ndiye Mungu wa kweli, lakini asiyejibu kwa moto mpaka watu wanaweka moto chini yake, sema huyo ni bahari. Amen. Sasa Elia akasema Mungu atakayejibu kwa nini?
Kwa moto.
Ndio Mungu wetu, sio?
Come on.
Si ndio Mungu wetu?
Ndio.
Mungu atakayejibu
Kwa moto.
Mungu atakayejibu kwa moto. Hoja sio Pentekoste. Hoja tunataka Mungu atakayejibu kwa moto ashushe moto kwenye madhabahu, walio wagonjwa wapone, waliokufa wafufuke, ashushe moto.
Ndio.
Usituambie habari za kwenda mbinguni, tunataka moto kwanza kabla tujaenda huko. Moto wa nini? Moto wa kuponya magonjwa ya watu, moto wa kuwafanya watu watoke kwenye giza waingie kwenye nuru, moto wa kuwafanya watu walioibiwa maisha yao warejezewe maisha yao, moto wa kuwafanya watu wanaoishi kwa matumaini, wameambiwa hii kansa ni stage 4 inaenda kukumaliza. Huyo mtu akija mahali hapa amuone Mungu anayejibu kwa moto, huyo ndiye tunayemtaka. Hatutaki hapa maneno ya kuishi kwa matumaini. Tunamtaka Mungu aliye hai, Mungu mzima mzima. Mungu mzima mzima, uso kwa uso live, tunakutana naye live.
Uso kwa uso. Amen. Kama Musa.
Anayejibu kwa moto aonekane.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndio, hajabeba mimba miaka 10, akifika kwenye hii madhabahu tayari anaanza kula mapera, anaanza kula machenza, anaanza kutafuta maembe mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo hayawezi kutokea, lazima lugha yetu iwe moja na usemi wetu uwe moja.
Moto.
Kuna kugeuka nyuma. Ukigeuka nyuma utakuwa nguzo ya chumvi. Mwenzio akigeuka nyuma mwache, wala usimsemeshe. Akianza kuangalia mambo yaliyokuwa yanafanyika Sodoma, labda ningekuwa nje ya kanisa ningekuwa nimepiga hatua. Wewe jidanganye sasa. Jidanganye. Kuna watu wana akili hiyo mbovu. Kuna watu waliniambiaga, mchungaji Andrew, umeamua kufuata uchungaji. Wewe ndio maisha. Ndio maisha sasa. Wakati ule nilikuwa na friji, kwenye friji unakuta kuna soda zimejaa za kila aina. Na ndugu zangu, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumiliki friji kwenye uzao wa mama yangu, mtu wa kwanza kumiliki friji. Sasa walipokuta friji haipo, nimeenda chuo cha Biblia, friji nikauza, duka nikauza, nikabaki mwenyewe. Wakasema kwisha habari yake Andrew, kwisha habari yake. Amekimbia kwenye mchungaji, tulifikiri huyu ndio atainua ukoo, lakini sasa kwisha habari yake. Nikasema moyoni mwangu, nikasema hapa hakuna kwisha habari yake, ni swala tu nimewatanguliza na mzigo. Kuna siku ninakuja nitawapita kama mmesimama.
Mmoja akaniambia mimi nitakusomesha. Mwalimu mmoja akaniambia Mungu ameniambia nikulipie ada, lakini kuna kanisa limeshashindikana mahali. Yaani kipimo changu ilikuwa ni kanisa lililoshindikana. Akasema Bwana kweli ameniambia nikusomeshe na nitakulipia miaka yote iliyobaki miwili chuo cha Biblia, lakini nenda kalifufue lile kanisa liinuke. Nikamwambia hiyo tu kazi ndogo. Nililiendea lile kanisa, lilikuwa na mtu mmoja, nikapiga kazi pale Mihama Kitangiri pale. Piga kazi, piga kazi, ndani ya miezi mitatu kanisa limejaa watu, kanisa limejaa watu.
Amen.
Na hapo tayari yule aliyelianzishaga akalitelekeza tayari, akaanza kurudi, akasema kanisa langu, kanisa langu, wakaanza kuligombania.
Karudi.
Niko nimebakiza mtu mmoja. Mimi nilikuwa natembea kama mwehu, nyumba kwa nyumba, kibanda kwa kibanda. Nikitoka pale ni mlimani, tunatoka Cheko kusoma saa 4 za usiku, naenda kupumzika masaa 3, kuanzia saa 7 mpaka saa 11 asubuhi. Niko kwenye pango kule naomba. Nilipopiga pale huduma ikakaa vizuri, wakasema wewe ni bulldozer. Wakanitoa pale, wakanipeleka ile meno. Kanisa niambia na kuliko limeshindikana. Kwa hiyo mimi kanisa bulldozer wa kufungua makanisa yaliyoshindikana. Lazima kieleweke, hakuna kanisa kama kanisa imeshindikana, kwa Yesu inawezekana. HIV iliyoshindikana kwa Yesu inawezekana. Magonjwa yaliyoshindikana kwa Yesu yanawezekana. Piga kelele, sema fire. Haleluya.
Amen.
Ndio. Moyo na akili vikiwa kitu kimoja, mchungaji na washirika wakiwa kitu kimoja, yote yanawezekana. Ndio maana zamani walikuwa wanafika mahali hata mtu akifa hawamziki, wanasema tunasubiri kuhani aje, halafu tupige mziki mpaka kieleweke.
Haiwezekani.
Ndio maana zamani kuna mtu tu amekamatwa kwenda jela, watu wamekataa kumtoa, watu wanajifungia kanisani, wanasema kinaeleweka, kinaeleweka, lazima atoke.
Kabisa.
Wamekataa kuweka zamana, wamekataa kufanya chochote. Kanisa la Bwana maana linajua ya kwamba basi sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane katika falme na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Wanajua kanisa ndio lililopewa uwezo, kanisa ndio lililopewa nguvu.
Amina.
Watu wakakusanyana, wakaanza kuomba, wakasema ndio yuko gerezani, ndio amefungwa minyororo, lakini tunao uwezo wa kupenya mpaka kwenye magereza, tunao uwezo wa kupenya mpaka kwenye hiyo minyororo ambayo wamemfunga mtumishi wa Bwana. Watu wakaomba usiku na mchana kwa bidii, kanisa likiomba kwa bidii na likatengeneza umoja. Hakuna mageti ya gereza yanayoweza kuwazuia, hata kama kulikuwa kuna mizimu ya ukoo iliyosema kwamba ukoo huu hakuna atakayezaa, ukoo huu hakuna atakayeolewa. Watu wakiomba kwa bidii, nataka nikwambie, hakuna anayeweza kuzuia baraka yako. Hayupo, hayupo. Herode aliweka walinzi 16, akasema hakuna mtu wa kumwekea zamana huyu mtu, nitamtoa siku ya Pasaka na nitamalizana naye kwa kumkata kichwa. Akaweka mikakati, walinzi 16 wanalinda mbele ya mlango, milango ya chuma, kaweka na minyororo, kaweka na kila kitu, akaweka kila ulinzi aliyojua mwenyewe. Biblia inasema nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi, walitengeneza unity. Watu walikuwa wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia. Maombi, maombi yanatikisa mbingu, maombi yanatikisa milango ya gereza, maombi yanatikisa vifungo na minyororo. Hata kama ulikula tondogoso, wakakulisha Wasukuma, wakakulisha Wanyaturu, wakakuzindika na kukuficha chini ya miti mikubwa, kanisa linaloomba ni kanisa linalotangaza uhuru kwa kila binadamu aliyeonewa kwenye maisha. Kwa hiyo tunakuita kwa ajili ya maombi yasiyokoma, tunakuita kwa ajili ya sadaka zisizokoma, tunakuita kwa ajili ya injili isiyokoma.
Amina.
Mwaka huu ni mwaka wa ufufuo na urejesho. Kila kilichozikwa lazima kifufuliwe kwa jina la Yesu. Maisha yaliyozikwa lazima yafufuliwe kwa jina la Yesu. Ndoa iliyovunjika itaunganishwa kwa jina la Yesu Kristo. Watoto walioibiwa watarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu akasema, baba mchungaji, wewe unasema tu, sisi mizimu yetu ya ukoo ni mikali mno.
Hata kama mizimu yenu ya ukoo iwe mikali kama pakanga, lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba huyu Mungu ninayemtumikia mwaka huu anakwenda kukushangaza. Mizimu inakwenda kukatwa vichwa. Halo, umoja na mshikamano, roho ya kuambatana. Tushikamane katika maombi, tushikamane katika dua, pige sala ili kila mtu anayeingia katika huu mlango akifika kama amelogwa, uchawi wote unayeyuka kama nta kwenye moto. Akifika kama alipigwa na majini, majini wanaondoka kama vile moshi unavyofukuzwa na upepo wa kaskazini, kwa sababu Bwana yuko katika maeneo haya. Bwana yuko mahali hapa. Watu waliotazamwa kwa hasira, kibali hakuna, upendo hakuna, wakiingia kwenye madhabahu inayoshusha moto, watu hao wanapata kibali tena. Biblia inasema usiku ule walipoomba wanafunzi kwa bidii, Mungu akaruhusu malaika wake akashuka mahali ambapo Petro alikuwa amelala. Alikuwa amelala, hajui chochote kinachoendelea, lakini malaika alishuka. Haijalishi uwezo wako wa ufahamu, ndio maana nilikwambia mwaka huu, haijalishi unajua nini kuhusiana na imani, unaelewa nini. Biblia inasema malaika akashuka mle gerezani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia inuka. Amelala. Kuna saa mwaka wa ufufuo, Mungu hahitaji nguvu zako, anashuka yeye mwenyewe. Mungu kama Mungu. Amen. Anashuka yeye kama nani? Kuna nyakati nyingine tunaambia soma Biblia sana. Kuna wakati tunaambiwa sasa huo ni upako mdogo. Soma Biblia ukuze imani yako, huo ni upako mdogo. Funga sana na kuomba,